Hapa, ujenzi wa miundombinu na huduma za kiuchumi. Hayo yote yameelezwa hapa kwa umahiri mkubwa na waliotangulia kuzungumza. CCM oye! Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu, kilichodhihirika pasi na shaka ni utendaji wako. Mheshimiwa, sisi tunaokufahamu na naamini Watanzania wengi wanaokufahamu, wewe ni mtu wa vitendo. Maneno ni machache, vitendo ni vingi. Samia oye! Kazi na utu. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, waliosimama kuzungumza hapa wamezungumza kila kitu, wamezungumza kwa ufasaha, wamezungumza kwa takwimu na wamezungumza kwa vielelezo ambavyo tunaviona. Umesimamia vizuri sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotupeleka 2020 hadi 2025, na sasa hivi wananchi hawa kwa kauli moja wako tayari kutoa ridhaa ili mheshimiwa wewe na chama chetu mpate fursa nyingine ya kuliongoza taifa letu. CCM oye! CCM oye! Kwa mnasaba huo mheshimiwa, nami naungana na wote kwanza kukuombea dua. Mungu akujalie uwe na afya njema, uwe na utulivu ili uendelee kukamilisha mchakato huu wa kuomba ridhaa ya wana CCM. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na waliozungumza kusema kwamba hapana shaka kwa rekodi yako ya utendaji, kwa uzalendo wako, kwa kujali maslahi ya taifa letu na wananchi wetu kwa ujumla, tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba tunakwenda kukupa kura za kishindo, kura za heshima na kura za ushindi mnono. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Pwani, wana Kisarawe, wana Mkuranga tulioko hapa, tukumbuke kutiki, na tumeelezwa hapa sio kutiki, kutiki tukae ndani ya boksi au vipi? CCM oye! Kwa hiyo tunatiki, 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 tunasikisa, tunarudi nyumbani. CCM oye! CCM oye! Kiongozi huyu ambaye leo tuna hamu ya kumsikiliza ndiye kiongozi wa wakati tulionao, ndiyo atakayetuvusha sio tu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-2030, bali pia anabeba dira ya taifa ya maendeleo ya kutupeleka miaka 25 ijayo, na yeye anabeba dhima ya kuanza na miaka mitano muhimu sana ya kuweka msingi wa maendeleo jumuishi, maendeleo stahimilivu ya taifa letu. Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima.